Serikali imeamua kuwasaidia hawa wenzetu wachimbaji wadogo kufanya tafiti za kijiolojia kwa kusaidiwa na Shirika la Madini kwa kutumia mitambo yake kama hii mnayoiona ya rigi, ili waweze kupata taarifa za kijiolojia pale ambapo wanahitajika kwenda kuchimba bila kubahatisha. Mpaka sasa tayari tumekwisha fanya maeneo yasiyopungua 7. Kuna maeneo ya Tanga, maeneo ya Chunya, Mpanda, eneo la Ushirombo pamoja na maeneo ya Musoma, eneo la Buhemba.
Na katika uchorongaji wetu tunafanya kwa masaa 24 usiku na mchana. Kama mnavyoshuhudia hapa, tunafanya uchorongaji wakati wa usiku. Tayari wakati wa mchana tumeshamaliza shift ya mchana na sasa tunachoronga wakati wa usiku. Na unavyoona kwenye mtambo wetu tunachoronga sampuli zinatoka kwa mfumo wa koa ambao unapata sampuli ambazo wanazipeleka maabara kwa ajili ya kuzipima kuweza kuona viashiria vya uwepo wa mafuta na gesi.
Na hapa mnapotuona tupo eneo la Meatu tukifanya utafiti kwa mteja mmoja ambao ni shirika la serikali pia TPDC, wanaotafuta taarifa za kijiolojia. Kama unavyoona mwamba wetu, ukisimama hapa kirahisi rahisi huwezi kuona miamba juu, lakini umejionea wenyewe mwamba ukitoka chini. Sampuli ile mliona pale awali ni sampuli ambayo inatoka mita 240, unaweza kufikiria chini ya ardhi. Kwa hiyo miamba inakuwepo chini, lakini kwa sababu jua haionekani, basi wataalamu wa kijiolojia wanatafuta taarifa za chini ya ardhi kwa kutumia mitambo hii ya utafiti. Sisi tupo kama wakandarasi hapa, lakini anayetafuta mafuta au anachokitafuta huko chini ni shirika la petroli Tanzania TPDC. Kwa jukumu la STAMICO sasa hivi ni kumpatia hizi sampuli za miamba. Kumpatia sampuli za miamba ili aweze kupata taarifa za kijiolojia yeye na aweze kuzifanyia sasa utambuzi au tuseme interpretation kwa ajili ya kile anachokitafuta chini. Kwa sisi hapa hatudili sana na jiolojia, sisi tunadili na kazi ya kutafuta miamba, kumchukulia sampuli chini kama mnavyoona. Mtambo wetu pale unachukua sampuli za mita 3 3 na tumeanzia juu mita 0 na sasa hivi tunapozungumzia tunazungumzia mita 200 karibu 40. Mitambo hii ni ya utafiti wa madini aina mbalimbali. Kwa hiyo sio kwa ajili ya mafuta. Sisi niseme hivi, mitambo hii ni ya kuchoronga miamba kwa ajili ya kupata taarifa za kijiolojia. Makampuni ya kutafuta madini, makampuni ya kutafuta mafuta anaweza kaitumia mitambo hii kupata taarifa za kijiolojia. Mtambo huu mnaoona hapa, mliona unaweza kwenda kilomita 1.5 chini ya ardhi. Yani unaweza kwenda umbali wa kilomita 1.5 mita, kwa maana mita 1500 chini ya ardhi hapo uliposimama, fikiria kilomita 1.5 ardhini. Mtambo unaweza kufika kwa kutumia mabomba kama mlivyoona na kupata sampuli za kijiolojia na kuwapatia wateja. Kwa hiyo tumekuja niseme kivingine kwa maneno ya mtaani, na sisi kazi yetu tunafanya usiku na mchana, na kwa hiyo tunaomba wateja wetu wote wafike STAMICO, wanahitaji kupata taarifa za kijiolojia kutumia mitambo ya uchorongaji. Tunaweza kufanya uchorongaji mchana kama mlivyoona awali, lakini pia tunafanya uchorongaji usiku.
Kama shirika tumepewa mamlaka ya kuweza kufanya utafiti wa mafuta, na ukiangalia katika upande huu wa bonde la Ufa ni bonde ambalo katika nchi ya Kenya katika sehemu ya Turkana pamoja na Ziwa Albert katika nchi ya Uganda wamepata mafuta kutoka katika bonde hili. Sasa kutokana na kwamba bonde linakuja mpaka katika nchi ya Tanzania katika eneo la mikoa mitano ya Arusha, Manyara, Simiyu, Shinyanga, Tabora pamoja na Singida. Hili ni sehemu mojawapo ya bonde la Ufa ambalo linatoka Kenya. Kutokana na utafiti huu katika nchi ya Kenya na kupatikana kwa mafuta, TPDC imeona ni vyema kuweza kuendelea kutafiti mafuta pia katika eneo hili.